Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa amedai kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wamerudiana, na siku kadhaa nyuma walionekana pamoja wanasindikizana, Diamond Platnumz akimsindikiza Zuchu hospitalini. Zuchu na Diamond Platnumz wamerudiana. Sasa kama nilivyokuambia kuwa watu wanatuchanganya, kwa sababu Mwijaku anadai kuwa Zuchu kaandika barua ya kutoka WCB na WCB wameshaipokea, Zuchu anasubiria majibu kutoka kwao, huku Maimartha anadai kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wamerudiana. Sasa sijui tushike lipi tuache lipi. Huyu hapa anasema wavumiliane tu kama ni hivyo, mambo ya kusema wameachana wanajizalilisha tu, tushajua hawawezi kuachana. Huyu anasema mmoja ndo hawezi kumwacha mwenzie. Huyu anasema wote tu wameshindwa, hakuna mtu anayeweza kumlazimisha mtu kuwa naye kwenye mahusiano. Huyu anasema unadhani kuna mwanamke anayeweza kumlazimisha simba? We subutu. Huyu anasema kama hamtaki siampe talaka yake, kwani ameshikiliwa mikono. Kiufupi Mondi anajua faida ya kuwa na Zuchu ni ipi. Anasema usifikirie hajielewi. Huyu anasema na faida yenyewe ni kumuingizia pesa pale Wasafi. Huyu anasema Diamond anafaidika na Zuchu kozi bila Zuchu hakuna WCB. Diamond anamtumia Zuchu. Huyu anasema ni mmoja kwamba anasema sema wanatumiana. Zuchu anamiliki usivyokuwa navyo, kwani si anafanya kazi. Huyu anasema kwamba kama mmoja hawezi, huyo mwingine kwa nini asikaze? Akaacha. Anasema wote hawawezi kuacha. Inaonekana ni habari kwamba inaonekana hii habari haijakupendeza, umeumia. Okay. Huyu anasema pale Zuchu anaifanya kazi kama wewe unavyofanya kazi, si analipwa au anatumikia bure au anatumika bure? Yaani mabinti mtapaliwa na wivu. Anasema wewe unapofanya kazi ya mtu unalipwa sawa na unavyoingiza. So acheni kujifanya wajuaji kwenye maisha ya watu, eti Zuchu anatumiwa nyo. Yeye anasema kwamba ndio maana nikasema wasitutangazie mambo yao, kama wanaachana waachane wao kimya kimya na sio kuja kutangaza. Huyu akaja akasema kwani umelazimishwa kuyazingatia? Timu Zuchu wako hapo wako macho. Huyu anasema ulilazimishwa kuwasikiliza au umbea wako tu. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kweli kabisa huyu Mondi inabidi apate mwanamke asiyemshobokea. Yaani unamuacha kama choo kilichojaa. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha, utaweka wapi sura yako? Huyu akaja akasema na Zuchu kani block eti kisa nili comment maisha yake bila Diamond hayawezekani. Anasema kwamba du, ila wanawake. Huyu anasema na mie nimemchamba hivyo hivyo eti akani block. Kwa sababu kwamba ngoja nikanunue na soda mai wangu ninywe nijipongeze. Huyu anasema ngoja nikanunue kasoda mai wangu. Okay. Huyu akaja akasema hizi habari ni mbaya kwa vigagula. Huyu anasema nilisema sikusema, nilisema sikusema. Huyu anasema kuwa anasemaje? Anasema basi Mungu ni mwema sana Zuchu wangu. Huyu anasema kwamba kimeturamba. Huyu anasema tatizo uhakika. Huyu anasema sisi ndo Wazanzibari OG. Huyu anasema kwamba hatuachiki abadan. Wakawange makaburini waroge hatujali. Sisi tunadili na Allah pekee. Kwanza hatuna kawaida ya kushindana na wanaume. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba hawa hawawezi kuachana, mambo kwa ushahidi. Zuchu hana uwezo wa kumwacha Diamond. Huyu anasema hana, atatoa wapi hizo nguvu? Huyu anasema hata Diamond hana uwezo wa kumwacha Zuchu bwana. Kwa sababu kwamba hata Diamond pia hana. Kama anao mbona hamuachi kama alivyowaacha wengine? Huyu anasema king'ang'a mwenyewe Zuchu wangu. Huyu akaja akasema kuwa huyo Mondi mbona hatoi talaka? King'ang'a Promax huyo Diamond wenu. Huyu akaja akasema hawa wanang'ang'aniana. Angetaka kuachana huyo Diamond mwanamke asinge fanya kwamba angetaka kuachana huyo Diamond mwanamke asingefanya lolote. Huyu anasema sema wanang'ang'aniana kwa sababu kwamba bado Kajala na Konde. Huyu anasema hawa nao wanatuchosha sisi wa Mbeya. Huyu anasema kuwa yani kama mimi tu yani mpaka nimechoka kwa sababu kwamba mpaka kifo ndoa. Jamani kaa igwe. Huyu anasema kwani waliachana? Mai, watu wasishtue penzi lao. Wewe unajua wameachana? Hebu acheni hizo bwana. Watu wasishtue penzi lao.
Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema atulie huko, asijaribu kufa na kuzimia hawezi. Huyu akaja akasema mambo ya nchi yetu si tulishawaambia, mtuachie, mshughulike na yenu. Huyu akaja akasema Zuchu kumwacha Diamond hawezi kabisa, sijui kamfanya kitu gani. Huyu anasema kamroga, anamuingizia pesa. Huyu akaja akasema kwamba dawa anazomfanyia na yeye zinamuingia. Kwamba na yeye zinamuingia nyigu zile za Zanzibar. Huyu akaja akasema Zuchu hakuna kumwacha huyo mkaka mpaka aseme po. Kauli mbiu ni ile ile, atajuta ye mwenyewe na hao maeksi wake. Anasema wewe ndo mwanamke. Anasema wewe ndo mke. Mengine sio shida zako. Kuna watu leo siku yao mbaya sana leo. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba anaitwa Lee Alia Lia, mama anamuitaga this is Alia. Anasema hii ni fact nakupa, Nasibu hata muacha Zuchu ila atamla hadi mifupa, maana yeye ni fisi. Huyu anasema bora umesema hatujuani. Anaitwa Lee Lia Lee Wi, aibu naona mie nye hata Zuchu ameishiwa pawa. Anasema kuwa eti mume wangu mume wangu nyo. Huyu anasema kinachonifurahisha wewe mwenyewe umekiri kuwa huyo kaka hawezi kumwacha Zuchu, amwite Lee au Jet Li, sio shida za Zuchu. Anasema tushamuona Aaliyah wa Marekani huko na akatangulia mbele za haki. Anasema kwamba akatangulia mbele za haki. Anasema nini Lee? Bwana naye na anatamba naye. Huyu akaja akasema kwamba sasa mjitulize hizo kutangaza hadharani eti naomba talaka mara sijui nini, wakati ndoa ilikuwa siri. Mama Dangote tumemwelewa why hamkubali huyo binti, tatizo hamna anayemchukia. Anasema tatizo hamna anayemchukia, amshavu ila ajue nafasi yake kama anavyojua, kwamba kama wanavyoijua kina hao kina Aaliyah. Anasema huyo mtu wenu sio special sana. Wewe umeona hata hiyo remix wamepromote Wasafi, yani huwa wanamkumbusha nafasi yake. Anasema that is it. Anasema ila akija polepole atakula ashibe kama wengine. Anasema lakini si special huyo Zuchu wenu, msijidanganye.